Always penalties are half-half.
Yes, tuna hakika ya kushinda leo. Tuna mechi yetu dhidi ya MC Alger ya Algeria.
Every side can happen, but all in all, I think I was not there, so I didn't have the feeling of a loss, but I think Young Africans didn't lose.
Nikiwa kama kocha mpya nimeingia Yanga, nimeikuta timu iko katika morali nzuri, na mimi nimeleta ujuzi wangu katika timu.
They also won the hearts of the people because they played well.
Waliokuwepo na waliotangulia wamefanya vizuri sana kukinoa kikosi chetu, kimekaa vizuri.
I saw that the game, they were just unlucky.
Leo tunaingia katika mchezo wetu wa pili katika hatua za makundi za klabu bingwa.
All in all, I think for us is now a new chapter. We need the points because we lost the last Champions League game very unlucky.
Tuko hapa Algeria, tumepata changamoto ndogo ndogo, lakini tumeweza kuhakikisha kwamba tunawaweka wachezaji katika stamina nzuri na attitude nzuri za kushinda katika mchezo huu.
All in all, we are well prepared and hopefully we have a different end result this time.
Kwa hiyo mimi kama kocha mpya wa Yanga nina hakika kwamba tutashinda katika mchezo wetu tunaenda kukabili timu hii ya Algeria, mabingwa wa klabu ya Algeria.
Pour moi, on n'a pas que perdu contre l'USMA, on a perdu contre Belouizdad aussi ici, 3-0 pour notre premier match de Champions League. Donc, honnêtement, c'est le passé.
Yes, mimi Aziz Ki nina hakika kwamba tutashinda na kiwango chetu ni kizuri cha kuridhisha kuweza kushinda katika michezo yote iliyobaki.
Et c'est un nouveau match, c'est contre une nouvelle équipe. Je reste positif, je ne veux pas me souvenir des matchs passés parce que c'est le même stade.
Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapita katika hatua hii na kuelekea hatua nyingine.
Nous aussi, nous voulons aller de l'avant. Donc, ce qui est passé, ça reste au passé. Mais au contraire, ça nous donne une force aussi de pouvoir gagner. Parce que venir deux fois en Algérie et perdre deux fois, quand tu as de l'ambition, tu cherches à changer ça pour mettre ça du positif.
Makosa yoyote yaliyotokeza katika michezo iliyopita ni makosa ya kawaida, ndio mchezo wa mpira wa miguu. Kwa tuna hakika kwamba tutarekebisha makosa yote ambayo yamejitokeza katika mchezo wa mpira wa mguu
Et c'est ce qu'on va faire. On est positif et on va donner tout ce qu'on a pour pouvoir obtenir le meilleur résultat possible.
Yes, absolutely right.
dhidi ya mechi tulizopoteza.
We are under pressure, but that's also a privilege.
Kwa sasa tuna hakika kwamba tutashinda mechi zote. Kwa sisi kama Yanga tuna hakika kubwa kwamba tutashinda.
We came here
Basi tunaomba washabiki wa Yanga waliopo Tanzania na popote Afrika na dunia waendelee kutuombea na kutuhakikishia kwamba watatushangilia vya kutosha na kuwaombea wachezaji wawe katika fitness ya kutosha.
3 days ago to adapt, of course, and to prepare well, to increase the chances that we can get a good result. Guarantee you don't have in your life, not even in a game, but you can increase and do everything what you can control.
Tusiwe na changamoto nyingine kubwa yoyote ya maradhi na mambo mengine. Kwa hiyo tuna hakika kwamba tutashinda na tutashinda ushindi mzuri dhidi ya wenzetu na tutapita katika hatua inayofuata.
The end result, this we can't control, but we can control our habits and behavior. We can control the hard work we put every day.
Asanteni sana, tuko pamoja sana. Yes, mimi ni Comrade Ali Mafuta ambaye ni shabiki wa Yanga na kujulikana sana kwa jina la Pacome wa Mchongo, na kuomba usubscribe chaneli zetu za YouTube.
We can control the attitude, the commitment to our job, and this is what we do. We will try our best. We analyze the opponent, and like I said it before, a very, very strong team, very fit.
Chaneli ya kwanza inaenda kwa jina la Comrade Ali Mafuta TV, lakini na chaneli nyingine inaenda kwa jina la Pacome wa Mchongo TV, ambapo kuanzia mida hiyo ya saa 4 ambapo game itakuwa inachezwa, tutakuletea hiyo game moja kwa moja katika chaneli hizi.
They rotate the position a lot. They attack the spaces. One comes in, other ones attacks the space.
Na kuomba sana usubscribe, lakini pia vile vile kwa mtu ambaye anatumia Twitter aende katika mtandao wa Twitter akaenifollow kwa majina hayo mawili ya Comrade Ali Mafuta, lakini vile vile kwa jina la Pacome wa Mchongo.
So it's a very, very tough team to play against. But like I said, we will prepare ourselves and give our best. This is what we will do. And then we will see how the end will be. Thank you.
Nenda katika mitandao yote utakuta hayo majina mawili kati ya Comrade Ali Mafuta na Pacome wa Mchongo.
I think that it's, of course, if you lose your fans, if I can talk in the name of the opponent team, it's not good.
Hebu ni follow tuendelee kupeana taarifa mbalimbali zitakazojiri katika michezo mbalimbali itakayochezwa leo na kesho.
On my behalf, I always love to play in front of a full house.
Pia kuna mchezo wa watani ambao watacheza game yao huko Algeria. Pia wapo katika ni miles chache tu kutoka klabu ya Yanga ilipo.
So I would love to see, because I saw and I hear a lot of beautiful things about these great supporters that Algeria has.
Basi tutaona huu mchezo leo. Kwa mchezo wa Yanga utachezwa leo majira ya saa 4 usiku hivi. Kwa tutakuwa pamoja kuupdate kila kitakachotokea katika mchezo huo.
From my side, I would love to play in a full house.
Tunaamini kwamba timu zetu zote zitapita na kwenda kuwakilisha taifa letu vizuri kwa ajili ya kumwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan.
It's sad that they cannot come in because it's a spectacle.
Huyu ni Comrade Ali Mafuta. Kwa mawasiliano ya kazi na vitu mbalimbali piga simu 0762 21 26 23 au namba 0785 670 227.
But all in all, I think for us, it's great. For the opponent, maybe not so. But I'm sure that Algeria, they have a team that will also go for 3 points to make the supporters happy.
Kama unahitaji tufanye kazi, unahitaji matangazo, unahitaji bidhaa za kilimo na ufugaji, au unahitaji shughuli zote za kuprinti, au unahitaji ushauri wa kibiashara, basi usisite kunipigia Comrade Ali Mafuta ambaye ni Pacome wa Mchongo kwa namba hizo.
But in the other hand, we will also try that to make our supporters that cannot come, to make them happy and get the points in our house.
Lakini pia ni follow katika hiyo mitandao kwa majina hayo mawili.
Thank you.
Karibuni sana kumsikiliza coach kwa lugha yake hapa anaendelea kuzungumza.
I would like to say that as a player, I played in one of the biggest league in the world.
Nimekuletea haya yote mimi nikiwa mshabiki wa timu ya Yanga.
I had a lot of great coaches that I could see and learn.
Karibuni sana.
And I also, since now 2015, I coach. I have the highest education. Yes, this is the first time I coach a team that plays in the Champions League. It's a beautiful opportunity for all of us, also for me, of course.
But actually, I didn't spend a lot of thoughts about me. I spent a lot of planning for my players, for the club to get a positive results, because it's not about me, it's about the players and the club. I'm not so important. More important are the players and the club to get the best out of it, so that the club can even raise more and we together to have the success. And this is my main goal, and this is where I spend my energy.
Like you say, the game against Namungo and the last game in Champions League, it's like every day you wake up, you try to learn something more. So for me, these two last game, I take in the positive way. Even maybe you didn't play good, but you learn something. And then I'm not talking about only about myself, it's team. So for me, it's to learn every day. And thank God also, I have like the very good staff who is there to show the bad thing and to improve more in the good side. So tomorrow, she will be the same. And not only me, all the players, they will come in the pitch to give everything, to play 100%, to take the best result.
We believe in ourselves. I believe in my players. But actually, this is the thing that we cannot control what will happen in the end. Like I said it, our goal is, of course, to go to the next round, but we spend energy on the present. So it means that we have to give everything what we have to prepare ourselves on the best possible way. And this is what we are doing. The chances is for everyone there, because like you said, it's a very strong group with a lot of great clubs, and Algeria is one of the favorites, I think, because they have a fantastic team. And but I also believe in our chance. That's why I came to this amazing club, because I believe that we can do a great job, that we can have a great success all together. This is what I do. I believe, I work hard, I try that my players also do the same thing, and they do, because we have a lot of great character players in our team, and we try all together to reach the best possible results, of course. And Young Africans stands for the last 3 seasons for a great success, and we are here just to try to continue the way, and this is our aim. Today it's a beautiful day. If I think what will happen if we lose, if we get the pressure or not, or if the players, everything what will happen, I will spend energy when the things happen. Until now, the sun is great, shining. We are well prepared. We came here, we have a positive mind, and we are going to do the best and to put the best effort on the ground. If this happened that we lose, then you can ask me tomorrow. If we win, I hope you are in a positive attitude also, and we can talk about what's the next. But again, we have 4 more games. Everything is possible. Even if we lose, I think that we still have a chance. It's yes, it's more difficult, more complicated, but the chances are always there, and we will fight for every chance that we get, of course. Can I please, one more thing? I know it's not that case, but it's in my heart, and I would like to say that this Champions League is great, everything is fine, but I think that it's Out in the world. Other things that I would just like to say that our prayers is with the people of Palestine, and this is my thing that I would like to say. Thank you.